Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Kwa majina ninaitwa Dr. Nicolaus Mwalukasa, ni mtafiti mkuu wa mradi unaohusu uelewa mtazamo wa wakulima kuhusu kutumia bundi kukabiliana na viumbe wasumbufu. Na tafiti zinaonekana kwamba moja kati ya viumbe wasumbufu ni panya ambao huwa wanaharibu mazao kwa asilimia 5 mpaka 15 kwa mwaka ya nafaka. Na wakulima wamekuwa wanatumia zaidi kemikali kukabiliana na hao viumbe wasumbufu ambao ni panya. Sasa changamoto ya kutumia kemikali si rafiki sana kwa mazingira, lakini pia kuna wakati inakuwa na madhara kwa binadamu. Kwa hiyo tumefanya utafiti wa kuja na mbinu mbadala ambao ni rafiki na mazingira, lakini inasaidia kukabiliana na panya ambao ni kutumia bundi. Kwa utafiti wetu umekuja kuwaelimisha wakulima ni namna gani wanaweza kutumia bundi katika kukabiliana na visumbufu vya mazao ambao ni panya. Na tumewafundisha namna ambavyo wanaweza kufanya, kwa maana kwamba ili kuwezesha bundi kukabiliana na viumbe visumbufu ni kuwatengenezea viota ambavyo vile viota vinawekwa kwenye mashamba. Na sababu ni kwamba bundi ni ndege ambaye huwa hapendi kutengeneza viota vyake. Kwa hiyo ili yeye aweze kupatikana kwenye mashamba, tunamtengenezea kiota au mkulima anamtengenezea kiota. Kwa hiyo yeye atahamia kwenye kile kiota, atafanya makazi yake, kwa maana kwamba nyakati za mchana atakuwa anakaa kwenye kiota, nyakati za usiku atatoka kwenda kutafuta chakula chake. Na chakula ambacho bundi anapenda kula sana ni panya. Kwa hiyo bundi atakuwa anatoka kwenda kula panya, na wakati huo anapunguza panya ambao ni visumbufu vya mazao kwa wakulima. Tulichagua mkoa wa Iringa kwa sababu ni moja kati ya mikoa ambayo inaongoza kwa kulima na mahindi, na tukaona kwamba tuchague wilaya mbili kwa kuanzia. Kwa hiyo tumeanza na Iringa vijijini pamoja na wilaya ya Mufindi kwa kuanzia. Mpaka sasa hivi tumeweza kutoa mafunzo kwa takriban zaidi ya wakulima 200, kwa maana kwamba kwenye kila kijiji tumetoa mafunzo kwa wakulima zaidi ya 50. Tunashukuru utafiti wetu umekuwa na awamu mbili, kwa maana kwamba awamu ya kwanza tulikuja kutambulisha na kupata mtazamo wao kabla hatujaja kutoa elimu. Wengi kwa kweli walifurahishwa sana baada ya kusikia kwamba bundi ni mnyama ambaye ni rafiki, kwa maana kwamba ana uwezo wa kusaidia kula panya ambavyo ni visumbufu vya mazao. Kwa kweli wengi wamekuwa na mwitikio mzuri na wameshukuru kupata hii elimu, kwa maana kwamba wengi walikuwa na imani kwamba bundi anahusiana na mambo ya uchawi, lakini baada ya kuwapa elimu kwamba bundi anakula panya ambao ni visumbufu vya mazao, wengi wamekuwa na mwitikio mzuri na wamekubali kwamba tujaribu kuieneza hii elimu kwa wengine zaidi ili kuweza kuwaondoa katika hilo fikira potofu ambayo wanayo. Mara nyingi miradi kama hii ni kwamba tunapokuwa na changamoto kwenye jamii, chuo huwa kinatenga fedha. Kwa hiyo huu mradi umefadhiliwa na chuo kwa ile fedha ambayo imetengwa kwa mwaka wa fedha uliopita ambao unaendelea.
Kwa majina naitwa Anna Kimaro, ni mtafiti kwenye huu mradi, ni mtafiti kutokea SUA. Mradi wetu unahusiana na jinsi gani tunaweza kumtumia bundi kukabiliana na viharibifu vya mazao, hususan zao la mahindi, na mojawapo kati ya viharibifu hivyo tunavyovilenga ni panya. Mikakati iko mingi, lakini kwa kifupi ni kwamba huu utafiti wetu tuliofanya ni awamu ya kwanza au ni utafiti wa awali. Tumeweza kufikia vijiji vichache vya wilaya ya Iringa pamoja na Mufindi, lakini baada ya kumaliza utafiti wetu wa awali tunaendelea kushawishi serikali ili iweze kutuwezesha tuweze kufikia na vijiji vingine na maeneo mengine mengi ya Tanzania ili wananchi waweze kupata uelewa na ufahamu kuhusiana na matumizi ya bundi katika kudhibiti viharibifu vya mazao. Ushauri wangu kwa wananchi ni waache fikra potofu za kufikiria kwamba bundi anatumika katika masuala ya kishirikina. Kwenye utafiti wetu tumegundua kwamba bundi hatumiki katika masuala ya kishirikina, lakini bundi kutokana na jinsi alivyoumbwa na jinsi alivyo, anatumia milio na vitu mbalimbali kama kufanya mawasiliano na bundi wenzake. Lakini mwananchi anapokuwa anasikia labda mlio wa bundi anaweza akahisi labda ni ishara ya uchawi au ni ishara nyingine yoyote mbaya. Lakini wananchi wengi wakipewa hii elimu wanafunguka Akili zao na wanafahamu kwamba bundi ni mnyama rafiki ambaye anaweza akatumika kudhibiti viharibifu vya mazao.
Kwa majina yangu ninaitwa Dennis Mendrad Chaula, ni mkazi wa kijiji cha Magulilwa, kata Magulilwa, wilaya ya Iringa vijijini. Kwa ujumla mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kujifunza juu ya elimu ya kudhibiti wadudu wasumbufu kwenye mazao kupitia huyu ndege anaitwa bundi. Nimewapokea vizuri na ninashukuru kuipata elimu hii kwa sababu toka mwanzo mimi nilikuwa na mtazamo kujua bundi ni bundi, ndege wa kawaida. Kwa mafunzo ya leo ninashukuru Mungu kwamba nimeshafahamu kwamba kumbe bundi ana faida. Ana faida kubwa kwenye jamii. Wito wangu kwa jamii ni kwamba kwa kweli ipokea mafunzo na iyakubali na wahamasike kuelewa vizuri juu ya elimu hii. Kwa ujumla kweli wadudu wamekuwa wasumbufu sana. Na hasa mwaka huu kumekuwa na panya wengi ambao wamekuwa wakizaliana kwenye mashamba, kwenye mazao, lakini tulikuwa hatujui namna kuweza kuwatokomeza. Hawa watafiti mimi nawashukuru. Ni wito wangu ni kwamba inapowezekana wakati mwingine waje tena kutoa elimu hii. Ninajua kwamba elimu kama hii kwa mitazamo ya jamii sio rahisi kupokelewa kwa siku moja. Siku nyingine waweze kuja tena kutoa elimu kama kukumbushia. Lakini pia sisi ambao tumepokea elimu hii tutafanyika chachu kwenye jamii kuwaelimisha, na mimi binafsi natamani kuchukua hatua hata ya kutengeneza hii nyumba ya huyu ndege ili aweze kuwepo, ili jamii itakapoona pia ione mimi ni mkazi mwenzao, wananifahamu, alafu nimetengeneza kitu kama kile, lakini pia ataona faida kwa sababu amejifunza.
Kwa jina naitwa Safia Madenge, natokea kijiji cha Mlanda, kata ya Magulilwa, wilaya ya Iringa vijijini. Mafunzo haya nimeyapokea vizuri kwa sababu nilikuwa sielewi nini maana ya bundi. Bundi nilikuwa naelewa kama bundi ni mnyama tu ambaye nilikuwa nasikia tu ni baya sana, lakini kwa elimu niliyoipata leo nimeelewa kwamba bundi anaweza akatulindia mazao yetu shambani ambayo yanaharibiwa na wanyama waharibifu kama vile panya. Elimu hii tumeipokea, lakini tuifanyie kazi. Elimu hii tutengeneze hivi viota ili visaidie waweze kuishi bundi, ili bundi hawa waweze kudhibiti wadudu hawa waharibifu kama vile panya. Watafiti wale nawashukuru kwa elimu hii kwa sababu sijawahi kupata elimu kama hii, leo ni mwanzo. Nawashukuru sana kwa elimu yao nzuri.
Mimi napenda kuishukuru kwanza serikali kutoa elimu hii. Imetufungua tutoke kwenye imani potofu. Walio wengi tumelelewa na imani za mababu zetu, na hizi ni imani za mababu zetu. Kwa mfano mimi nyumbani kwangu kulikuwa kuna dalili ya panya, bundi walikuwa wanakuja, kumbe nimeamini kweli wana utafiti mkubwa na bundi walikuwa wanakuja. Toka nilipopoteza, nilipofuga paka, panya hawapo, ina maana bundi